Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh wangu,
Naam, Sheikh.
naona leo pia tumeandamana tena na safari hii ya kwenda town. Labda utuambie huku town jana usema enda Chuda na leo enda huko Chuda, ni vipi?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, jana tulikuwa tuna safari ya kuelekea Chuda mjini Mombasa, na alhamdulillah tukaweza kufanikisha safari hiyo kwa sababu ya kwenda kumtembelea ndugu yetu katika imani ambaye alikuwa ameshikika na matatizo ya kimaradhi ambayo anafungamana na ulimwengu wa majini na uchawi, ulimwengu wa majini na mashaitani. Na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunarudi tena siku ya pili, lakini hali yake ya jana na leo ni tofauti. Leo tunaweza kumshukuru Allah kwamba anaendelea katika hali iliyokuwa mzuri kabisa, kwa sababu Al-Qur'anu shifaa'un kamil au shifaa'un tam, Qur'ani ni ponyo lililokamilika. Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara, ya kwamba tumeteremsha ndani ya Qur'ani dawa, tiba, ponyo na rehma kwa waumini, na haongezewi wala hazidishiwi dhalimu ndani ya hii Qur'ani isipokuwa hasara. Bitawfiqi Allah subhanahu, kwa tawfiki ya Allah subhanahu, dada yetu yule, ndugu yetu yule, tulipomaliza dufa ya kwanza na dua ya kwanza na kumuuliza baadhi ya maswali, akatuambia kwamba anajisikia mchangamfu, ule uzito wa maumivu akiusikia na hali aliyokuwa nayo akaanza kuihisi kwamba inakatika na kumuondokea. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, watazamaji wetu wa Abu Hasanat Online TV, tunakufahamisheni matokeo ya shughuli ya jana, na leo tunarudi siku ya pili, na tukamkusudia ndugu yetu huyu siku tatu za dua. Allah mwafikie apate shifa insha Allah taala. Naam, ndugu yangu Arafat, labda kuna lingine?
Naam, labda nafikiri mengi ushawazungumza, kwa sababu watazamaji walikuwa wanataka kujua vipi ile safari yetu ya jana ilivyokuwa, na yule dada yetu ambaye kwamba tulienda kule kumpata katika zile hali zake alikuwa katika hali gani, na nafikiri tushazungumza tayari hayo.
Naam, naam, ndio, ndio.
Sawa.
Wallahi, kwa ukweli tulimpata hali ambayo kwamba ni mbaya, lakini Qur'ani na imani ndio kila kitu. Bi Qur'ani wa imani, Qur'ani na imani ndio kila kitu, kwa sababu ni dua nzito, dua kubwa, ambapo kwamba dua hili basi ukiwa na imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafikia, na unajionea miujiza ya Qur'ani kwa macho yako, sio kwa kusikia peke yake. Sisi tunajionea miujiza ya Qur'ani kwa macho yetu.
Naam.
Unafika pahali na ule ubinadamu unakuja, itakuwaje hali kama hii? Lakini tunakumbuka aya Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, la takhaf innaka antal a'la, e Musa usiogope kwa sababu wewe uko juu, wewe ndio utakuwa mshindi hapa. Na sisi tunakutana na hali nzito, lakini tukikumbuka aya kama hizi na kuziona, nasi hatuogopi, tunatawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye tunajiona kwamba dua kama hizi zinakuwa ni mustajab na watu wanapata shifa na uchawi unafunguka kwa idhini ya Mola subhanahu wa ta'ala. Allah awabariki nyote, Allah atupe afya sote na tusitiri akihifadhi na atulinde na vituko vya wanga na wachawi na shari za mashaitani wa kijini, ili tuweze kufikisha dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa wasallam.
Naam, shekhe wangu Arafat, labda nikikuuliza na mimi pia, wewe unawashauri nini ndugu zetu watazamaji wa chaneli yetu wanaofuatilia durusi zetu, wanaofuatilia harakati zetu, unawaambia nini?
Naam. Naam, uweza ulize ndugu yangu.
Je, wana haki ya kutusaidia na sisi ili tufikie katika viwango vinavyohitajika, ama waseme ni shauri yao hawa?
Kwa kweli kusaidia ni lazima.
Ndio, naam,
Ushanielewa? Kwa sababu gani? Hakuna kitu ambacho kwamba kinaweza songa mbele bila ushirikiano.
kabisa, ndio,
Sawa. Kwa hiyo hata sisi pia tunahitaji ushirikiano baina ya sisi na wao ili kufikisha dawa kama hii.
ndio, ndio, ndio,
Ushaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo Ushirikiano unapopatikana katika watu hawa wawili huwa ni bora zaidi, kwa sababu sisi kusonga mbele ni faida kwetu sisi na ni faida kwa umma pia.
Naam, naam, aha, Kwa umma wa Kiislamu ndio,
Unaelewa? Ni faida kwetu sisi na ni faida kwa umma wa Kiislamu.
naam,
Unajua ndugu yangu, na pia kusonga mbele kwetu sisi huenda kukatufanya sisi pamoja na Waislamu wenzetu kuwa katika sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi, ambayo kwamba ni peponi.
kabisa kabisa, kwa sababu kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tumetumiliza katika kila umma mtume, na mtume huyu ajenda yake kubwa aliyopewa na Allah, anibudu llaha wajtanibu taghut, ya kwamba mwabuduni Allah na mjiepushe na shetani.
Unaelewa? Naam.
Sasa sisi tuko kwenye njia ya kuwavuta watu kwenye ibada za mashetani, kuwatoa huko kwenye ibada za mashetani na kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ikiwa wameshikika na matatizo ya hasad, wameshikika na matatizo ya uchawi, wameshikika na matatizo ya kimashaitani, basi wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zao wamejitolea kupambana na ulimwengu wa majini na mashaitani na ulimwengu wa washirikina na wachawi na kujitangaza kimachomacho mbele za umma, mbele za ulimwengu. Ndiposa sisi tunasema kwamba sisi ni wa kimataifa na kazi tunaifanya ni ya kimataifa, na namba zetu za rununu ni namba za nini?
Za kimataifa.
Za kimataifa, ili watu waachane na ushirikina, waje kwenye tiba za kisunna alizofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Mtume anasema la ba'sa birruqya ma lam yakun fihi ashirku, hakuna ubaya kufanya ruqya maadamu ndani yake hakuna nini? Washirikina. Kisha akasema tadawau ibadullah, jitibuni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha lam yanzil da'an illa anzala lahu shifa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Mwenyezi Mungu alimfundisha tiba aliyemfunza tiba, na Mwenyezi Mungu akamnyima kuifahamu tiba aliyetaka asifahamu tiba. Wallahi billah, wallahi wabillahi watallah. Kwa uchache sisi tunasema Kauthar ruqyatu shar'iyya, tunayo tiba. Kwa uchache tunamshukuru Allah, tunamshukuru Allah kwamba tiba tunayo, na wengi wamefanikiwa, wamepata shifaa na wameondokewa na matatizo yao. Naam, ndugu yangu Arafat,
Naam.
mimi kufikia hapo nasema asanteni sana watazamaji wetu. Je, wewe unamalizia na kauli gani katika jamii yetu na Waislamu kwa jumla?
Mimi kauli yangu ambayo kama nitamalizia nayo, kusema kweli, lengo na shabaha la kujitoa sisi kimasomaso si kwamba tunataka tujulikane, si kwamba tunataka sifa, si kwamba labda tunataka nini, hakuna, hatutafuti kiki.
Naam. Aha. Ndio, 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 ndio,
Twende shekhe wangu, lengo na shabaha la sisi Kauthar kujitokeza kimasomaso ni kupiga vita ushirikina na kupiga vita uchawi na kupiga vita hawa wanga ambao kwamba wanafanya huu ushirikina.
ndio, aha, ndio, ndio,
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo lengo letu sisi kubwa zaidi ni kutoa watu katika giza na kuwaleta katika nuru la ilaha illa Allah.
ndio, na ushirikina katika nuru ya la ilaha illa Allah. Na hiyo ndio kazi ya manabii na ndio jukumu Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuletea hapa duniani, kwamba kila mmoja afanye bidii, afanye dawa.
Ndio. Naam. Sasa
Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, dini ni kufundishana, dini ni kuelimishana, sio hasad na chuki.
bwana nasimama.
Ushaona, ukamwona ndugu yako Muislamu amepiga hatua katika dawa, wewe ukasimama kuleta hasadi zako, wewe ukasimama kumporomosha chini, ukasimama kumvunjia heshima.
Naam. Naam. Naam.
Hii si katika manhaj ya salafi al-umma, wala si katika manhaj ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala si katika usulub wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa alaihi wasallam.
Shaona. Kwa hiyo Waislamu waache chuki, Waislamu waache hasad, Waislamu waache ubinafsi na waweze kusaidiana kwa fikra, wasaidiane kwa mali, ili umma wa Kiislamu ufikiwe na neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ikiwa ndani ya miji kama hivi, ndani ya mji wa Mombasa, na ikiwa hata vitongojini kule vijijini, ufikishwe Uislamu na ifikishwe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sasa hivi hapa tuko katikati ya mji wa Mombasa, tunaelekea katika sehemu ya Chuda kwenda kumwangalia ndugu yetu katika imani ambaye tumemalizia shughuli yake jana, Na kwa taufiki ya Allah anaendelea vizuri alhamdulillah, kwa sababu tumepokea comment hizo kutoka watu wake na yeye mwenyewe pia tumezungumza naye, na pia ameleta comment nzuri ya kwamba anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atuwezeshe na atulinde na wachawi na washirikina, ili tuweze kutimiza lengo hili. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.
Naam, la kumalizia ndugu yangu, la kumalizia kabisa, Kauthar kutibu inatibu, lakini shifa ya kwa nani?
Naam, shekhe wangu. Naam. Aha. Kabisa, kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo muonekano wetu, bidii yetu na juhudi yetu kutibu, tunatibu kumtegemea nani?
Naam, naam,
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala
Kwa hiyo tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na hata wewe ukimpigia Mwenyezi Mungu shifa ile unafanya nini?
Inakamilika, ndio
Unaipata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Naam,
Kwa hiyo karibuni yote katika Kauthar Arruqya Shari'a.
shar'iyya, Kauthar ruqyatu shar'iyya.
Naam.
Naam, Kauthar ruqyatu shar'iyya, suluhisho la matatizo yako.